Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Malaika. Tuko hapa na Malaika, Malaika cute huyu mrembo kweli kweli, aliyekuwa tunasema ni aliyekuwa kwa sababu sasa hivi hayupo katika mahusiano, aliyekuwa mwanamke wa Ricardo Momo. Naona bwana mrembo kweli kweli kisu. Ricardo Momo bwana alijaribu kuvunja haya mahusiano kwa takribani mara tatu sijui. Wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana. Na Mange Kimambi anakuambia kwamba Ricardo Momo alikuwa anashindwa kumove on kwa sababu ya muonekano wa huyo mrembo, hasa katika makalio. Unaona bwana kwamba makalio yake jinsi ambavyo alikuwa, makalio yake jinsi ambavyo sio yaliyo, jinsi ambavyo yalikuwa, jinsi yalivyo. Kwa sababu mrembo huyu bwana kajaliwa, mashallah, ana makalio kweli kweli. Ana makalio makubwa kweli kweli. Japo ndo hivyo ni ya surgery. Na juzi kati hapa pia tuweza kukuletea story bwana, huyu mrembo bwana amemchana Esma Platnumz kuambia kwamba eti wadada mnaofanya masajali muwe mnafanya pia ile wanita kutoa zile scars, yani kutoa zile alama alama za vile visu na nini unavyokuwa unachana na nini. Kwa Esma aliwachana kwamba muwe mnazitoa jamani, kwa sababu waume zenu wanalalamika kwamba wanalala na watu kama majambazi, yani ni makovu kila sehemu ya mwili. Lakini huyu mdada akamwambia, Malaika akamwambia Esma kwamba huyo hana pesa, huna pesa wewe, tafuta pesa, ukiwa na pesa uweze kuongea utumbo kama ambao unauzungumza. Haya bwana, Malaika ameweza kuposti picha zake kama tatu kwenye akaunti yake Instagram, safi, amependeza. Alafu akaja tu akasema kwamba anasema kwamba inabidi uzungukwe, inabidi uzungukwe na watu ambao wako katika the same mission na wewe. Unaona bwana, watu ambao wako katika the same mission as you, au kama wewe, maanake wewe kama ni mpambanaji, basi inabidi uzungukwe na watu ambao ni wapambanaji vile vile, wawe katika the same mission kama ambavyo wewe unaishi mission zako, na wao pia wawe hivyo hivyo, ndivyo furaha inaweza ukaipata. Aunty Ezekiel hapa amekuja na unakuwa mtu wa kwanza kabisa na kumwambia kwamba my baby, akaweka emoji ya love. Aunty Ezekiel ni moja kati ya watu ambao pia wanatamani sana mashape, lakini ndio hivyo mashape yake aga ana edit na nini na kusema jamani nimependeza. Ukija kukutana naye live unakuta lile shape halipo. Unaona bwana, unakuta lile shape halipo. Kwa hiyo manake Aunty Ezekiel anatamani kwenda Uturuki, lakini ndio hivyo, labda kipato na nini safi. Amekuja hapa na kumwambia my baby. Malaika akaja akasema my love, I love you. WOLPER akaja akasema sasa itakuwaje Malaika, akaweka hivyo ya kukimbia. Malaika akaja akamjibu WOLPER kwa kuweka emoji za kucheka sana. Akaja akasema kwamba anasema kwamba you made me believe Tanzanian ladies are the best. Naona bwana kwamba huyu hapa anasema umenifanya niamini kwamba wanawake wa Kitanzania ni bora kabisa. Naona bwana. Alafu huyu akaja akasema of course yes. Kwa sababu kwamba kwa kweli inabidi muungane na Muna Love tu kwa kweli. Anasema kwamba nyie ndo mtengeneze Wowowo Gang au Makalio Gang. Anasema kwamba na mimi natafuta hela suni najiunga na nyie kwenye Wowowo Gang. Unaona bwana. So hapa anasema huyu Malaika pamoja na Muna Love inabidi tu wajiunge, watengeneze Wowowo Gang au Makalio Gang. Akaja akasema kwani watu hawaongezagi miguu jamani? Kwani watu hawaongezagi miguu jamani? Kwamba bwana watu wakafanya pia na surgery ya miguu, kwa sababu watu wanasema Malaika huku juu kajazia kweli kweli, kalio ni kubwa kupita maelezo, lakini miguu kidogo zinakuwa ni nyembamba. Kwa watu wanamwambia kwamba vipi bwana wafanyage kumbe surgery ya miguu, fanya surgery ya miguu kidogo uongezeke miguu. Akaja akasema yani Waturuki watengeneza kwamba watengeneza makalio mnayalingia kuliko waliopewa na Mwenyezi Mungu. Okay, Huyu akaja akasema pia kwamba God have mercy on us. Akaja akasema kwamba wewe anasema kwamba we futa kabla Esma Platnumz hajakuona aanze kutokwa na mapovu tena. Akaja akasema anasema da jamani, walai Momo alitaka kufa mjue, sio kwa makalio haya ise. Anasema kwamba haya yani sharti lake ukonde, na anasema kwamba anamkubali kifupi Momo alikuwaga anakojoa pazuri sana. Naona bwana. So hapa anasema kwamba Momo hapa ni alikuwa anajitafutia umauti kwa sababu si kwa makalio hayo. Hatari kweli kweli. Anasema kwamba yani hapo sharti ukonde. Akaja akasema anasema kwamba kiasi wanune, akaweka emoji ya moto. Kwa sababu kwamba well said my queen. Kwa sababu kwamba Ricardo Momo hapa alijichanganya ise. Tarumbeta kama hili aliwezi. Mtu namuita tarumbeta. Anasema kwamba eti Ricardo Momo alijichanganya. Tarumbeta kama malaika hamwezi. Akaja akasema mpaka Nabii Isa atakaporudi. Anasema kwamba tumeyaona ya kutosha kwa kweli. Yakaja akasema mashallah, mtoto asili yako Zanzibar au Dar es Salaam au Mombasa nini? Yakaja akasema kwamba mbona zamani hukuwa hivyo mama? Yakaja akasema wewe ungekuja Marekani ungesurvive fresh mno. Yakaja akasema alama za visu kwamba alama za visu wanazitaka, sema hela hawana. Huyu akaja akasema pia kwamba Malaika is wonderful. Yakaja akasema wale wapenda kugrow rangi nzuri no sugu, tukutane DM. Okay. Yakaja akasema Malaika tunakupenda mno, naomba kazi za ndani Malaika. Anasema kwamba malipo ni bure kabisa. Anajiita Jose, anatafuta kazi za ndani, malipo ni bure, ili mradi tu awe anacheki shape la mtoto.